E bana, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzizungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Tunajua ni kipindi cha usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, dirisha dogo la usajili likiwa linaendelea kwa vilabu vyote vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans, Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Singida Black Stars, Azam FC wote wameendelea kuchukua nafasi katika hili dirisha dogo la usajili. Yapo majina baadhi ambayo yanahusishwa kujiunga na timu mbalimbali, lakini pia yapo majina mbalimbali ambayo yanahusishwa kuondoka katika vilabu hivi vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na nikasema nimtafute msemaji wa Singida Black Stars, Hussein Masanza atuambie kuhusiana na klabu yao mara baada ya kumalizika katika mashindano ya Mapinduzi Cup kule Zanzibar. Kikosi kinaendeleaje? Wanakita kambi kwa muda gani? Lakini pia kwa namna ambavyo mambo yanaendelea, limekuwa linahusishwa jina la Clatous Chota Chama kurejea katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kipi ni kipi ambacho kinaendelea kujiri? Tukiwa tunaendelea kufanya jitihada za kumtafuta Hussein Masanza, yupo tayari kwenye line. Hussein Masanza, habari za saizi?
Salama salama, habari?
Upo vizuri?
Nakupata vizuri kabisa. Niambie.
Karibu sana katika studio za Cawabe Media.
Asante sana.
Mara baada ya timu kutolewa katika mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo yanaendelea kule visiwani Zanzibar, pengine nini ambacho kinaendelea hivi sasa, lakini pia mipango ya klabu mara baada ya kurejea sasa bara?
Yeah, kwanza timu imeweka kambi Dar es Salaam.
Mm.
Na
Yes, Mm.
Dar es Salaam na tunaanza rasmi leo hii ratiba yetu ya mazoezi kujiandaa na michezo ambayo inakuja mbele yetu.
Mm.
Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba tupo Dar es Salaam tukisubiri ratiba mpya kama kutakuwa na ratiba mpya ligi kuu, lakini kwenye michuano ya kimataifa tarehe 25 tunacheza dhidi ya AS Otoho ya kule Congo Brazzaville ambapo tutakuwa nyumbani pale Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa.
Sasa mara baada ya kutolewa, pengine malengo yalikuwa ni kubeba ubingwa ama kutoa taji la Mapinduzi Cup. Hali za wachezaji zipoje kwa namna ambavyo kuona wametolewa, lakini pia morali kwa wachezaji zipoje mpaka hivi sasa?
Yeah, lengo la kwanza lilikuwa ni hilo, lakini lengo la pili lilikuwa ni kupata wachezaji wapate muda wa kupata game time, issue ya fitness,
Mm. Mm.
na mwalimu kupata fursa ya kuangalia kikosi kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye hatua ya pili ya mashindano kwa maana ya awamu ya mwisho.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu kipo chini ya benchi letu la ufundi, wao ndo wanafanya tathmini kujua ni maeneo gani ambayo tuta improve, kwa sababu dirisha dogo limefunguliwa pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo bado ni mapema kuzungumzia hilo eneo kwa sababu lipo kwenye mchakato unaoendelea hivi sasa.
Mm.
Kwa kupatana taarifa yoyote mpya tutatoa taarifa.
Mwalimu mpya tangu atue sasa katika kikosi hiko, pengine anafurahishwa na kinachoendelea haswa kwa wachezaji?
Ya, meneja anapata muda wa kukaa na benchi la ufundi pamoja na wachezaji tayari wapo wote kambini.
Mm. Mm.
Hata programu ya leo ataanza nayo pia.
Mm.
Kwa hiyo bado ni mapema kusema anasemaje, sababu ndio kwanza amewasili hivi karibuni na muda mchache tangu amefika.
Mm.
Kwa hiyo bado mapema kuanza kuzungumzia tathmini yake, lakini anaridhika na kile ambacho anakiona kwa wachezaji, na uzuri ni kwamba timu ambayo alikuwa anaifuatilia kabla hata hajaja hapa.
Mm. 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 Mm.
Kwa anazo ABC za timu na ameanzia hapo kwa hiyo kusonga mbele.
Mm. Sawa, na watu wangependa pia kusikia kuhusiana na Maarufu Tchakei. Kumekuwa kuna mgongano ambao unaendelea. Tumemuona akiwa na jezi ya wananchi Young Africans, lakini hajatambulishwa. Lakini pia zipo taarifa zinaeleza kwamba atarudi ama atarejea Singida Black Stars. Hizi taarifa ama hii taarifa imekaaje, Hussein Masanza?
Yeah, tumesitisha. Ulikuwa na mpango wa kumtoa Marouf Tchakei kwa mkopo, lakini tumesitisha kutokana na mahitaji ya kiufundi yamebadilika na benchi la ufundi limehitaji aendelee kuwepo kwa ajili ya matumizi ambayo wako nayo.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kumbuka tuna taswira mpya kwenye kikosi cha kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo yapo baadhi ya maamuzi kama klabu yalifanyika awali, mengine yanabadilika sasa hivi kulingana na mabadiliko au mahitaji mapya ambayo yapo ndani ya benchi letu la ufundi.
Mm. Mm. Mchezaji yeye kama yeye binafsi haoni kwamba inamkatisha tamaa?
Marouf Tchakei.
Mm.
Marouf Tchakei sio mchezaji mdogo na ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana na mpira.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo kumkatisha tamaa sijaelewa kwenye engo ipi anayozungumzia.
Mm. Kuona kwamba mnamhangaisha mara ameshajiandaa kwamba msimu huu atawatumikia Young Africans kwenye hili dirisha dogo la usajili.
Sasa mchezaji anatumikia mkataba wake. Mkataba unaposema ndivyo ambavyo yeye anafuata. Kwa hiyo hata lolote ambalo linafanyika anashirikishwa mchezaji. Hahangaishwi, anashirikishwa na yeye mwenyewe hana shida na hilo jambo kama ambavyo inaonekana. Kwa maana akasema Marufu sio mchezaji mdogo, mchezaji ambaye ameshacheza club kubwa nyingi, sio mgeni hivyo. Na uwepo wake Singida, of course amekaa Singida kwa misimu mitatu mfululizo.
Sahihi.
Kwa ni sehemu ambayo ameizoea zaidi na yuko happy kwa hapa.
Ni wazi ili dirisha dogo la usajili mnaleta mbadala wa Damaro Camara ambaye ametimkia Young Africans.
Yeah, mchakato unaendelea kwa sababu Damaro hakuwa anapata nafasi ya kucheza hapa. Ndio maana tukaridhika kumtoa kwa mkopo. Si mchezaji ambaye alikuwa anapata nafasi hivi karibuni, mmeona. Kwa hiyo moja ya sababu ya kumtoa ni kumlindia kipaji chake, aendelee kupata nafasi ya kucheza na kuweza kuimarisha uwezo wake. Atakaporejea awe katika fomu nzuri zaidi.
Umezungumza
Kwa kusema mbadala ama la, siwezi kuzungumzia mbadala kwa sababu sio pengo hivyo. Sio pengo hivyo kwenye timu. Ingekuwa tunamhitaji wao tungembakia.
Umezungumza alikuwa hapati nafasi katika kikosi cha Singida Black Stars, lakini anageuka kuwa lulu katika kikosi cha Young Africans Masanza.
Ni kawaida, inatokea. Mchezaji anaweza akasajiliwa timu fulani asifanye vizuri, akaenda timu nyingine akafanya vizuri, kwa sababu kila timu ina mfumo wake na matumizi yake ya wachezaji.
Sawa,
Kwa si ajabu, inatokea. Hata sisi kuna wachezaji ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sehemu moja, ameenda sehemu nyingine afanye vizuri. Mfano mzuri, japo nisingependa kuzungumzia sana, ni Jonathan Sowah.
Sahihi.
Jonathan Sowah akiwa Singida Black Stars alikuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini tangu amefanyiwa transfer, nadhani wote ni mashahidi.
Tunaona.
Kwa ni kawaida kwenye mpira, ni kawaida kabisa.
Sawa, tumalize na ile la Clatous Chota Chama. Taarifa zinaeleza ama tetesi zinaeleza ya kwamba mpo katika mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuona ni kwa namna gani Chama anajiunga na Simba katika hili dirisha dogo la usajili. Zina ukweli kiasi gani, Hussein Masanza?
Sio kweli.
Kwamba Chama ni mchezaji wa Singida Black Stars?
Yeah. Na yupo kambini.
Yupo kambini.
Na anaanza program leo na wenzake.
Lakini hizi taarifa zilifika kwenye uongozi wa Singida.
Nikwambia sio kweli. Sasa taarifa gani tena ndugu yangu? Kama taarifa sio kweli, sio kweli tu. Hiki ni kipindi cha usajili, tetesi za usajili ni kawaida kabisa. Mambo mengi yatazungumzwa, haina maana yote ni ya kweli.
Lakini mpo tayari kumwachia?
Tupo tayari, hatuko tayari ni mpaka tutakapopokea ofa. Tukikuwa na ofa, hiyo sasa ni mambo ya utendaji. Tutaenda kwa mtendaji mkuu, kama kutakuwa na lolote tutawafahamisha wapenzi na mashabiki.
Lakini mnajivunia kuwa na Clatous Chota Chama katika kikosi cha Singida, haswa ni kweli ni kile ambacho amekifanya kwenye michuano ya kimataifa.
Asante sana ndugu yangu.
Masanza aondoka kwenye line Hussein Masanza mara baada ya kuelezea taarifa za wachezaji takriban Damaro lakini pia Marufu Tchakei ambazo zinaeleza ya kwamba atarejea katika kikosi cha Singida Black Stars, na amekiri ya kwamba wamesitisha mkataba ambao alitakiwa kwenda kwa mkopo Young Africans. Kwa hiyo Marufu Tchakei atarejea Singida Black Stars, lakini kuhusiana na taarifa za Clatous Chota Chama amekanusha kwamba hakuna ofa yoyote ambayo uongozi wa Simba umepeleka kumhitaji ama kuhitaji kumrejesha Chama katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo unaendelea kuziona mtazamaji wa Cawabe Media kuhusiana na Clatous Chota Chama, endelea kusubiri kwa sababu dirisha dogo la usajili bado linaendelea, lolote linaweza likatokea. Natumai tumezungumza mengi ya kimichezo, lakini pia umemsikia Hussein Masanza kwenye kile ambacho amekizungumza. Endelea kuikumbatia Cawabe Media kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na update mbalimbali. Fuatilia YouTube kwa jina la Cawabe Media, lakini Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Sina la ziada, mimi naitwa Ernest Singano.